BM Creative.
Haya, haya, macho yanakataa, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka kuwa na wewe, na sisi sifuri nyasara, kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara, mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani, nashangaa, nashangaa, amani mbona haipatikani, maovu yanazidi.
Unajua Pino, ili swala la ndoa sio la kukurupuka tu, labda kama kwa tamaa.
Nesa mpenzi wangu, unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Unajua mtu anaweza akatamani tu, labda kwa kuona mtu mwingine ameoa akatamani kuoa, kwa kuhisi labda yeye anafaidi sana kwenye ile ndoa. Lakini kwa sisi pia unaweza kuona msichana fulani ameolewa ukaona kama anafaidi sana kwenye ile ndoa, kwa hiyo ukatamani kuolewa pia. Lakini sikiliza, inaweza ikawa sawa, kwa sababu pia inaweza ikawa kweli, lakini pia inaweza ikawa sio kweli. Unajua swala zito kama hili unapaswa upange vizuri, na katika kupanga vizuri unapaswa uamue kutoka ndani. Kwa hiyo sio tu la kukurupuka kwa sababu ya mitazamo ya misisimko.
Ah, Nesa mpenzi wangu unafurahisha sana. Unapaswa kuwa mshauri nasihi.
Pino bwana, kwa nini?
Ah, kwa mazungumzo yako tu hayo.
Hapana Pino, unajua nimekuwa makini sana kwenye kujifunza mambo mengi kwenye maisha, hususan haya masuala ya mahusiano.
Ah, sawa. Lakini jambo hili nimeliamua kutoka ndani. Kwa hiyo sijakurupuka. Alafu isitoshe umri wangu pia unaruhusu kuwa na mwenzangu.
Sawa, anyways. Alafu nisisahau, unajua siku ile niliona kama haupo sawa hivi.
Siku gani Nesa?
Wewe naye nakusahau. Siku ile niliyokuja hapa kwako nikakwambia napita.
Mbona unaniuliza hivyo?
No, nauliza tu. Unajua niliona kabisa kama hauko sawa, lakini pia body language yako niliona kama ikisema kitu.
Ah, okay. Mimi nadhani zile simu zilizokuwa zikitoka kazini. Kwa hiyo zilivyokuwa zinaingia, zilikuwa zimenipotezea muda wote siku hiyo. Yeah.
Okay, sawa.
Sasa.
Alafu Pino mpenzi, mimi kwa sasa natafuta kazi.
Bosi, unajua linasumbua kidogo akili. Sasa katika mazingira ya hapa nyumbani inashangaza. Yaani ina maana mtu atoke huko alipotoka aje mpaka hapa nyumbani kwa lengo la kuiba simu tu.
Hilo nalo neno, lakini sijui.
Kwamba lengo si simu tu, bali kile kilichopo ndani ya simu. Nazungumzia data boss. Lakini bosi, Ponsi amekuwa karibu sana Sigula. Huo karibu unanitia mashaka sana.
Inawezekana eh?
Achilia Ponsi na Sigula tu, lakini pia Ponsi amekuwa karibu na Sinja pamoja na Pino kwa muda mrefu sana, na hawa watu wote walishawahi kufanya kazi kwenye ofisi moja ya DBZ, hali ambayo inampelekea kuzidi kupata mashaka kwenye hii kesi.
Sasa kuna jambo nimeshaanza kulielewa.
Anyway, boss, mimi ni kuahidi tu kwamba nitalifanyia kazi, kuondoa shaka. Litakapokamilika nitakupa taarifa.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Ya boss, mimi nadhani liko hivyo. Kwa hiyo tupe muda zaidi tulifanyie kazi, tutakapofikia tutakutaarifu.
Nashangaa, nashangaa, amani mbona haipatikani? Maovu yanazidi.
Karibu.
Asante Madam Noya. Madam Noya, mimi naitwa Nesa, ni mwenyeji wa mtaa hapo juu, sikai mbali sana na hapa. Nimehitimu masomo yangu hivi karibuni. Nilikuwa naomba kazi kwenye kampuni yako.
Sasa haya mambo ni ya ofisini. Imekuwaje wewe umenifuata nyumbani na ni nani amekwambia kama mimi nahitaji wafanyakazi?
Hapana, hakuna aliyenipa taarifa kwamba unahitaji wafanyakazi, lakini ni katika kuhangaika. Samahani, samahani sana Madam Noya, ni kweli, lakini nimefikiria ofisini kuna mwingiliano wa majukumu mengi sana ambayo yanakupasa. Nikaona kwa urahisi zaidi ninaweza kukupata nyumbani.
Una taaluma gani?
Madam, mimi taaluma yangu nasomea masuala ya marketing. Hiyo ndio taaluma yangu Madam Noya.
Ushawahi kufanya kazi sehemu yoyote?
Hapana, lakini kazi yoyote ambayo inaendana na masuala ya marketing, inayoendana na taaluma yangu, nina uwezo wa kuifanya vizuri sana. Yaani uwezo wa kuitumia taaluma yangu ninao mkubwa sana.
Kwa maana hiyo huna uzoefu wote wa kazi, kwa hiyo unataka kuja kuanzia kwenye kampuni yangu, si ndio?
Ndiyo, sikuwahi kufanya kazi sehemu nyingine yoyote, lakini uwezo wa kufanya kazi ni mkubwa sana. Ninaweza kufanya hii kazi vizuri sana.
Hilo swala mimi nadhani litakuwa gumu kidogo. Hebu kajaribu kwanza kufanya kazi sehemu nyingine upate uzoefu, halafu ndo uje kwenye kampuni yangu.
Hakuna njia nyingine yoyote ya kunisaidia madam? Tafadhali jaribu kufikiria hata njia nyingine ya kunisaidia. Natamani kuitumia taaluma yangu katika kazi.
Okay, nipatie namba yako.
Sawa. Namba yangu hii hapa madam. Naitwa Nesa.
Sawa, karibu.
Asante madam. Tafurahi kama ukikubali ombi langu. Tafadhali.
Nani atajua kuwa mimi ni nani? Nani atajua na mpango gani? Nani atajua na ajenda gani? Nani, nani? Kwani nani atajua kuwa na plani gani? Nani atajua mimi ni nani? Niacheni jamani. Shagara bagara mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani. Nashangaa.
Hivi haya mambo yamekaaje? Inamaanisha Sunei ni mtoto anayepaswa kurithi mali hizi? Kama ni kweli, basi kuna pesa na mali nyingi sana.
Lazima nitafute kujua ukweli wa hili. Lazima.
Mbona siamini, mbona siamini.
Tibo,
Ndio boss.
mimi nadhani kazi umeshashindwa kuifanya kabisa.
Ah, hapana boss, ila nina mashaka wameshtuka.
Wameshtuka?
Ndio boss.
Una maana gani kusema wameshtuka? Au kuna mahali umeshaharibu?
Ah, hapana bosi wangu, ila nina wasiwasi sana na Ponce.
Ponce, una uhakika gani na hiyo unayosema?
Ah, sina hakika 100%, lakini nina mashaka sana na Ponce boss.
Ila nikwambie kitu,
Ndio boss.
kwa sasa hatutakiwi kuishi na wasiwasi wala kuwa na mashaka aina yoyote. Unajua kwa sasa nashindwa kabisa kusafiri kwa sababu ya Anie. Anie hatutakiwi tena kumwongezea muda mwingine wa kuendelea kusubiri, kwa sababu najua fika hawezi kutunza siri kwa muda mrefu. Tibo,
Ndio boss.
unajua hii pesa ni nyingi sana, kwa hiyo tusilete mchezo hata kidogo. Naomba uzingatie hilo.
Ah, sawa boss, nimekuelewa. Ah, naomba unipe siku kama mbili tatu tu ili niweze kulimaliza hili jambo lifikie mwisho.
Kwangu mimi haina shida, ila tu nachoomba makosa yasije yakafanyika.
Sawa bosi wangu.
BM Creative.